Kwa jina naitwa Gatule Godfrey Kinga Mkono.
Jina naitwa Anton Peter Mwamgunda.
Naitwa Gwakisa George Mwakipesile.
Ambao wameniamini mimi wategemee mema na mazuri kuwatendea wao. Ili huu ni wakati wa vijana na yetu vijana. Kata ya Ngonga wilayani Kyela mkoa wa Mbeya.
Asante. Bwana Alfani.
Yeah.
Alfani. Wewe ni awamu yako ya ngapi labda kuingia kwenye mchakato wa
Kuingia kwenye mchakato wa udiwani ni mara yangu ya pili. Mara ya kwanza kura zangu hazikutosha. Nikawapitia wananchi wangu kwamba jamani, wananchi wangu nashukuru mmenichagulia, ijapo nilishindwa kura moja tu kwa diwani aliyekuwepo, lakini kwa sababu mimi hazikutosha nikawapitia wananchi wangu wa Ngonga na nikawaambia jamani, kura hazijatosha kama mlivyoona, naomba Mungu au nawaomba siku ikifika, naomba sana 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 kura zangu zitoshe na zizidi. Na bahati nzuri mwaka huu wananchi wangu wameniona, wameona maendeleo yangu, kura zangu zimetosha na niko hapa nagombea na nimechukua fomu ya chama changu cha Mapinduzi na saizi naendelea nipo mgombea.
Asante. Ni kipi zaidi ambacho kilikusukuma wewe hadi kuingia kwenye
Kiukweli mimi kicho ni sukuma ni namna yani ambavyo nilipenda kata yetu ikimbie. Nilipenda sana eneo letu likimbie. Likimbie kwa mfano upi? Likimbie kwa mfano wa kwamba tupate barabara zilizo bora, tupate maji sehemu ambazo maji hayakufika, na pia na tuweze kupata umeme sehemu ambazo hazijafika. Kwa hiyo niliona kwamba na mimi wenzangu kuna sehemu walitoka akafikia sehemu, na mimi nianzie hapo nisukume kufikia sehemu nyingine zaidi.
Wamekuamini sasa wananchi wa Ngonga. Wewe unawaaminisha nini ili imani wajenge kuwa kuendelea na wewe hata katika kipindi cha kwanza?
Kitu cha kwanza kabisa kwamba ambacho naweza nikawaaminisha ni kwamba wameshaona maendeleo ambayo nilishayaanza kuyafanya kabla hata sijawa na hii nafasi. Kwa nilishafanya maendeleo na saizi namuomba Mungu hata mimi nisigeuke bali nitende mema zaidi kwa kukisaidia chama changu cha Mapinduzi, lakini kuwasaidia wananchi wangu.
Wengi wanasema mkishapata basi hata ushauri wa
Nasikia hivyo, lakini mimi nitakuwa sio mtu yule ambaye anaweza akawa hivyo, kwa sababu umri wangu kwanza umeuona mwanangu. Huu ni mimi ni kijana ambaye kwa umri wangu ndo sehemu ya kufanya kazi zaidi, kwa sababu miaka 5 sitozeka, nitabaki hivi hivi. Wenzangu wataniuliza nini umekifanya. Mimi nataka nikionyeshe kufanya kwa vitendo, ijapo nilishaanza kufanya kama kutengeneza mabarabara, kutengeneza madaraja, kutengeneza mambo mbalimbali katika eneo langu. Kwa tumeshafanya vitu vyote hivyo, na kuhusiana na mambo ya kijamii yote zikiwemo asasi za kidini. Kwa ni mtu ambaye nipo karibu na jamii, ndio maana jamii imeniamini. Huu mchakato ulikuwa ni mgumu sana, lakini wananchi walisimama imara sana na wakasikiwa maombi yangu mbele ya Mwenyezi Mungu na wao walioyaomba, tukafikia nafasi hii tuliyofikia sasa.
Sasa tumeshakabidhi kata sasa. Huko mbele tunakwenda ukifanikiwa, kwa sababu sasa hivi ni mchakato wa awamu, lakini naingia kukumbana na vyama vingine. Ukishinda, kipaumbele chako ni nini zaidi kuwafanyia kata ya Ngonga? Kipaumbele chako zaidi ni kipi?
Na niseme tu ukweli kwamba kipaumbele changu kikubwa zaidi, unajua vijijini, huo ndio ukweli kwenye nchi yetu, kwamba barabara zetu hazijawa imara kama zile ambazo tumezizoea mjini. Kwa nitaomba sana kuchangia mawazo yangu serikali isikie kilio chetu, kwa sababu sisi tunasikia kilio cha wananchi wetu, tunaiambia serikali ili isogeze zile huduma zenye ubora zaidi, barabara zilizokuwa na ubora katika vijiji vyetu. Lakini pia kama kuna sehemu maji ya kufika kama nilivyowahi nilivyozungumza, maji yafike. Na wakati huo huo ni kuwa na mahusiano mazuri ya kijamii na kujaribu kuangalia watu wasiojiweza, ili sasa tuweze kuiambia serikali kuna watu ambao hawajajiweza wamefikia hapa na nini nikifanya. Na ukweli ni kwamba serikali yetu ni sikivu, ama chama chetu ni sikivu, kiko tayari kuwasaidia wanyonge. Kwa nina imani kwa kipaumbele changu na ilani ya chama chetu tutafanikisha mengi ndani ya miaka 5, hasa kwenye kata zetu hizi zilizopo nchini Tanzania.
Unawaambia nini labda wananchi wamekuchagua sasa, una neno gani kwao?
Mimi naweza nikasema kwamba wamenikopea imani ambao wameniamini mimi, wategemee mema na mazuri kuwatendea wao, ili Ninapopita hata Mungu angenipa mwaka mmoja tu niweke alama, kuonekane kwamba kuna mtu alipita alikuwa na aliweka alama hii. Sina kitu kingine, mimi pamoja na wanachama wangu tumtegemee Mungu ili tutende zaidi katika imani, hasa kwenye kile kitu ambacho tunakihitaji kwenye eneo husika ambalo sisi tunaweza tukafanya kazi. Neno langu la mwisho ni kwamba neno langu la mwisho kwa wananchi ni kwamba kwanza nawashukuru sana kwa kunichagua, lakini pia niseme tu kitu kimoja. Huu ni wakati wa vijana na huu ni wakati wa kufanya kazi tukiwa na nguvu. Ni zamu yetu vijana, tusirudi nyuma. Chama kama kimetuamini vijana, basi chama hakina ubaguzi wa aina yoyote. Chama kiko imara, kimetuamini vijana, basi na vijana wenzetu sasa ni wakati wetu wa kufanya kazi katika nchi hii, ni wakati wetu wa kufanya kazi katika maeneo yetu, ni wakati wetu wa kusaidiana, maana sisi vijana tunazungumza lugha moja. Nina imani tutarudi kwenye maeneo yetu, tutazungumza lugha moja ili tutengeneze maendeleo. Kikubwa, huu ni mwaka wa vijana, na mkituamini vijana ni mwaka wa maendeleo. Asanteni sana.
Lakini pia kwenye uchaguzi hazikosi changamoto. Tunasikia lazima kulikuwa na upinzani mbalimbali. Wewe utafanya kitu gani ili muwe pamoja?
Kiukweli kikubwa zaidi ni kuyamaliza yale makundi ambayo yalikuwepo, kwa sababu huwezi ukasema kwamba makundi hayapo. Chama kinaelewa kuna makundi, lakini makundi hayo yanatokana hivi. Ungeniuliza kabla uchaguzi haujafanyika, mimi nitakwambia sina kundi, au mtu mwingine yeyote hana kundi. Lakini saizi uchaguzi umefanyika, kwa maana kundi langu mimi ambayo siwezi kujua nani alinichagua, ndio watu wamekuwa wengi zaidi kuliko kundi la watu wengine. Na hata leo hii ukiniambia amekuchagua nani na nani, mimi sijui, isipokuwa naona kundi langu ni kubwa kuliko makundi ya watu wengine ambao mimi nimewazidi. Kwa nini kifanyike? Ndio tuende tukayaunganisha yale makundi, kwa maana watu sio sisi tuliokuwa tunagombea, wale watu tukae pamoja, tumalize tofauti zetu, tujenge chama chetu, tuimbe yena yena, CCM ni moja katika nchi hii. Kwa majina naitwa Adili Arfani Mwakyusa. Asante.
Naitwa Katule Godfrey Kinga Mkono, mkazi wa kata Ikimba, kitongoji cha Rubere. Tumie nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu. Jambo la pili ni washukuru sana wanachama cha Mapinduzi kata ya Ikimba kwa namna ambavyo tulikuwa kwenye mchakato wa kura za maoni, namna ambavyo waliweza kunipigia kura kwa maana ya mimi kuongoza kura. Lakini pili nitumie nafasi hii kuwashukuru sana viongozi wangu kuanzia matawi, mashina, kata ya Ikimba, ngazi ya wilaya, mkoa na taifa kwa namna ambavyo michakato ilikuwepo kwa ajili ya uteuzi, kwa sababu kuongoza kura ni kitu kingine, lakini kuteuliwa ni kitu kingine. Kwa nitumie nafasi hii sana kuwashukuru sana viongozi wangu wa chama kwa ngazi zote nilizozitaja. Lakini pili, nitumie nafasi hii sana kuwahakikishia wananchi wa Ikimba kwamba mimi nilikuwa kwenye nafasi awamu iliyopita, sasa niliona nirudi tena kuomba dhamana kwa ajili ya kuendelea kuungana nao kuendeleza miradi mbalimbali, naamini kwenye eneo la afya, kwenye eneo la maji, miundombinu, umeme na mambo mengine kwa ujumla, ambayo kadri vile ilani ambavyo itakuwa imetongozwa, kwa sababu sisi msahafu wetu na nguzo yetu sisi ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa ni matumaini yangu, naamini viongozi wa chama ngazi ya taifa watatupa ilani ambazo sisi tutakwenda kuambia wananchi na kwamba kwa nini waichague Chama cha Mapinduzi katika awamu hii ya kuweko rais, mbunge pamoja na diwani. Lakini matumaini yangu ni kwamba watu watakuwa na imani na Chama cha Mapinduzi. Asante sana.
Kwa majina naitwa Anton Peter Mwamgunda, mwakilishi wa wananchi kata ya Matema, uchumi wa bluu, utu na kazi.
Asante. Mheshimiwa Diwani, ulikuwa kwenye kiti lakini wananchi wamekuleta tena. Labda una lipi la kuambia wana Matema na kipaumbele chako ni nini kwa sasa ambacho ukiacha kipindi cha kwanza?
Awali ya yote, kwanza niweze kushukuru Ipinda Online TV, nimekuwa naye bega kwa bega kwa kazi za wananchi kata ya Matema, uchumi wa bluu, utu na kazi. Lakini kwa maneno yangu ya siku hii ya leo, nipende kumshukuru Mungu vile vile, lakini niweze kushukuru chama changu cha CCM kurejesha jina langu katika kata ya Matema, uchumi wa bluu, utu na kazi, ambao na washukuru sana wananchi wangu kijiji cha kwanza, kijiji cha Ikombe kule wanaita Kisiwani, kijiji cha pili Matema Mahalia ambao ni makao makuu, na kijiji cha tatu ni pale Kisiosio, huwa nakiita kijiji kile Green Village, yani kijani bichi.
Yote kwamba kurejesha jina langu na kipaumbele changu. Nimefanya mambo makubwa sana kwa miaka mitano. Miaka mitano imekuwa ni ya kihistoria katika kata ya Matema, hasa katika kijiji cha Ikombe ambacho toka dunia hii kuumbwa na Mwenyezi Mungu kwa siku 6, na nchi hii yetu ya Tanzania kutoka Tanganyika kwenda Tanzania mwaka 1961 tarehe 9 mwezi wa 12, nikiwa mimi mwenyewe ni mzaliwa wa kwanza katika nchi hii ya Tanganyika. Nimezaliwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka 1961 pale kijiji cha Ikombe, ambapo ni kijiji kile ni kijiji cha asili chenye uvutio, chenye utalii na kila kitu kiko pale. Sasa kipaumbele ambacho nilikiweka mara ya kwanza kijiji, nikasema nihakikishe kijiji cha Ikombe wale keki ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, wale keki, maana hii keki ni ya Watanzania wote. Pale Ikombe kuna umeme, ni historia. Hata wenzetu wale Waludewa wanakuja kuchukua umeme Ikombe. Sasa jina langu mimi hata nikifa leo, jina langu litakuwa limeandikwa, halitafutika na litaandikwa katika wino wa dhahabu, kwa sababu ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wetu wa CCM Taifa, mama yule kipenzi cha Watanzania. Tutampa nini? Ni kumwombea dua, sala na maombi, ili hata kimaliza miaka mitano sisi tuondoke, kama tutakuja kuondoka naye, basi ni sala kubwa sana. Mwenyezi Mungu azidi kumpa afya na amuondolee hasada, hasidi, mambo yote ya kidunia yasikuwe kwake. Nawaomba mashehe, ninawaomba maskofu, ninawaomba wachungaji, ninawaomba mapadri, naomba maimamu, ninawaomba maustazi, tumuombee Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Rais wa Zanzibar, ambaye hata kwenye picha ambaye fulani ambaye nimevaa t-shirt ni Dr. Hussein Mwinyi ambaye ni rais wa Zanzibar na ni mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi. Hakika tumepata viongozi. Hiyo ni sifa ya kwanza. Lakini nini ambacho nitaendelea kwa kipindi cha miaka mitano? Kipaumbele ambacho nakwenda kukifanya kwa miaka mitano, nishukuru sana serikali yangu ya Jamhuri, nimetengewa fedha bilioni 25 kwa ajili ya kujenga kituo cha afya Matema, uchumi wa bluu, utu na kazi. Afya kwanza, mambo mengine baadaye. Nataka wananchi wa Matema wale keki wasisumbuliwe na afya zao. Na huku nikiangalia, nikianza kuomba, nitapita kwa mguu wangu, nitawasumbua, nitamsumbua mkurugenzi, nitamsumbua mkuu wa wilaya, nitakisumbua chama changu CCM, nitakuja kwa mguu mwenyewe hapa wilayani CCM. Nitamuona comrade wangu Mwanjala, nitamuona mwenezi wangu Mamlinge, nitamuona katibu, kwamba mwananchi wa kata ya Matema uchumi wa bluu lazima wawe na bima. Wawe na bima, kila mwananchi awe na bima. Hiyo ni jambo ambalo nakwenda kulifanya, na nitashawishi viongozi na nina hakika hata waziri wa afya au waziri wa TAMISEMI, nihakikishe wananchi wangu wa Matema wanakuwa na bima ya afya, kwa sababu ziwa Nyasa wale ndio wavuvi wa samaki. Leo mwananchi wa Matema anaenda kuvua hana bima. Mwananchi wa Ikombe anafinyanga viungo ambavyo vimefika mpaka Zanzibar, vimefika mpaka Arusha, nimekwenda mpaka Ulaya. Akina mama wale hawana bima, wanatafuta udongo milimani, wanakutana na machatu huko na masimba na manyama mahatari, lakini mtu anakuja kuumia hana bima. Sasa hili your purity, the word to Matema insurance. Niombe sana sana kila mwananchi awe na bima katika kata ya Matema uchumi wa bluu. Lakini nihakikishe vijana wakati ya Matema uchumi wa bluu utu na kazi wanakuwa sio wa kukaa vijiweni. Na nimeanza kutoa vision, naita education vision, mawazo ya kielimu. Hilo litasaidia vile vile. Nina wataalamu, nina mtendaji kata wa kata Nina watendaji kata wa vijiji watatu, lakini nina headmaster Lusajo Mwakitalima wa Nyasa Secondary School. Nina second master Mkahala, lakini staff nzima ya pale, walimu wa Ikombe na walimu wa Matema, walimu wa Kisiosio, hawa ni wataalamu ambao wataelimisha vijana. Lakini mna wataalamu wengine, kuna agriculture, kuna veterinary, kuna fisheries, Mama Mchopa. Hawa ni ambao watatoa education kwa wananchi ya kata Matema, uchumi wa bluu. Mimi nitakuwa ni msimamizi kuegamia hawa wataalamu. Mimi ni mwanasiasa, lakini kwa sababu nimetoka kwenye serikali ni mtaalamu. Mimi maana naitwa mstaafu, nimeitumikia serikali yangu ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa uaminifu na utiifu. Sasa natumia elimu hiyo kwa ajili ya wananchi wa kata ya Matema kwa kushirikiana na wananchi na hao wataalamu wangu. Lakini nina wachungaji pale, nina wachungaji kila dhehebu, liwe Roman Catholic, liwe wa Sabato, liwe wa Pentecoste, liwe wa Baptisti, liwe kanisa la nani, liwe la nani. Nina wachungaji pale akina Kaiza, akina mchungaji wa KKT usharika wa Matema, kanisa la KKM kule Ikombe, na kanisa la KKM KKT kule Ikombe. Kuna kanisa la mchungaji Langeni, kuna yani wachungaji wa kila aina. Hao ni watu kiungo kikubwa sana kwenye kata ya Matema. Kwanza kwa maombi, ndio maana yake nalilia sana amani. Watu wa Matema hawaichezei amani. Amani ni tunu kutoka kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Mwenyezi Mungu amuweke pahala pema peponi. Amina.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Diwani, lakini pia wengi wale wakongwe ambao walikuwa kwenye madaraka, wengi tunaona hawajafanikiwa kufaulu. Vipi mchakato kwako ulikuwaje?
Wanasema cha dhamani ni dhahabu. Cha dhamani ni dhahabu.
Mchakato ulikuwaje?
Mchakato, mimi kama mtu mzima, wanasema nirudi kwenye Bible. Nabii Sulemani akuomba fedha. Aliomba hekima, aliomba akili. Mimi niliomba hekima. Mtu mzima kwenye chama ni jambo jema sana. Vijana hawa wanakurupuka, bado waje tu, tukistaafu sisi ndio tuwape maelekezo kwamba njooni fanya hivi, fanya hivi. Wewe hebu angalia, kiongozi yeyote wa nchi akiwa kijana kuna mashaka. Sitaki kuitaja nchi, lakini kuna nchi moja wananchi wanafyekwa fyekwa tu na watu wazima, kwa sababu ile kijana ni rais wa nchi, hawathamini wale watu wazima. Sasa watu wazima ndio wenye kutoa baraka, wenye kutoa hekima. Sasa leo wewe unaenda kuwasumbua watu wazima, ndio maana yake tuna wazee akina John Malecela wapo pale Dodoma wamekaa kimya, wapo akina Warioba wamekaa kimya, wale ndio wazee wenye hekima. Sasa leo mtu mzima wewe unaenda kumwendesha mchaka mchaka. Mimi nilishaanza mchaka mchaka, nimeanza shule mwaka 72, nimeanza mchaka mchaka mpaka sasa hivi ukiniambia mchaka mchaka kuanzia Matema uchumi wa blue. Ukisema nije mchaka mchaka mpaka Kyela naweza. Naweza kabisa. Lakini waambie vijana hao wanakula urojo, hao wanakula mbatata, wanakula sijui, wanakula nini sijui. Mimi nakula ugali wa muhogo kutoka Ikombe bwana, na samaki.
Asante sana.
Alafu nina akili kwa sababu nakula samaki wa kwenye ziwa Nyasa, nakula mboga wazuri, mboga nzuri sana. They were very very good vegetable. They are from Matema, concept from Matema. Welcome to Matema. Welcome Matema. It will enjoy Mlima Livingstone, Lake Nyasa, Crocodile, Fino, Ikombe. Yani tua Ikombe, you are very clear. Niwaombe wananchi, niwaombe wa Tanzania, njooni Matema. Mwezi wa 9 tuna jambo pale. Tuna jambo pale Matema ambalo itakuwa ni jambo nzuri kabisa kabisa. Tunautangaza, tunamuunga rais wetu wa Jamhuri ya Muungano Royal Tour. Sasa wewe mnaenda sehemu nyingine ambako ukija Matema ukioga tu unajiona ziwa Nyasa kule maji yake kama kioo.
Acheni kwenda sehemu nyingine, njooni Matema, uchumi wa bluu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi iendelee.